Moja kati ya matukio yaliyochukua headlines sana kwenye soka ni pamoja na tukio la beki wa kati wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kudaiwa kumpiga kichwa mwamuzi wa mechi kati ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons iliyochezwa uwanja Sokoine Mbeya na kumalizika kwa Yanga kupata ushindi wa magoli 3-1. Mchezo huo ulitawaliwa na presha kubwa kutokana na Yanga kutanguliwa na hatimaye kuja kusawazisha na kupata ushindi dakika za lala salama. Lakini moja kati ya matukio yaliyochukua headlines ni tukio la beki wa Yanga Andrew Vincent kudaiwa kumpiga kichwa mwamuzi wa gemu hiyo pasipo kuonyeshwa kadi nyekundu, yani kuadhibiwa kwa kadi nyekundu, ikiaminika ni kosa ambalo alitakiwa kuadhibiwa kwa namna hiyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa Simba Haji Manara hajachukulia poa issue hiyo na amepaza sauti kwa bodi ya ligi kwa kuandika maneno haya katika video ya tukio lenyewe. Haji ameandika, ni Tanzania tu mwamuzi anapigwa kichwa hadharani kisha atoe red card. Alafu hii ni mara ya ngapi tukio hili linafanyika kwa beki hodari aliyepo timu ya taifa? Michezo ni ungwana sio vita. Bodi ya ligi mpo. Hayo ndio maneno ya Haji Sunday Manara kuhusiana na tukio la Andrew Vincent Chikupe katika game ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.